Kiburi chako kimeleta mauti wakati mwingine. Wapo wanawake ambao wameuawa na viburi vya waume zao. Yupo mmoja ambaye yule mama aliparalyze kwa sababu ni nurse officer wa hospitali. Wameishi maisha na mume wake ya uaminifu, anamheshimu mume wake. Mume wake akaenda akampregnancy binti mmoja, alafu kwa kiburi akamwambia aende kwenye kliniki ambayo yule mke wake ndiye anafanya kliniki pale, na akaenda akimwatendi pasipo kujua, pasipo kujua, na akafanya huduma yake kwa kiapo chake kama nurse officer. Na mwisho yule binti siku ya kujifungua akajifungua mtoto wa kiume, na yule dada alikuwa hana mtoto wa kiume. Amemaliza kumfanyia kila kitu, alafu akamwambia, ninakushukuru sana nesi, siku ya kuhama, yani siku ya kutoka hospitali, actually kwa discharged, siku ya kutoka hospitali, akamwambia, nakushukuru sana nesi, umenihudumia vizuri. Hebu mwangalie huyu mtoto afanani na mume wako kweli? Alafu akamuonyesha message, akamwambia, tulipanga nisiondoke hapa kabla sijakuumiza. Na dada anamwangalia anasema, nimekuhudumia tangu miezi yote, nimekushauri, nimekusimamia, umejifungua salama, ndio hiki unaniambia? Akiwa pale mume wake naye akaja akamwambia, niliona tusiondoke hapa. Yaani wamefika nje wamerudi, anamwambia, nimeona tusiondoke hapa kabla hatujakwambia Mungu amenijalia mtoto wa kiume, afya ya mama na baba na mtoto, na tulitaka ufanye kwa mikono yako. Ni huduma. Yule mama akasema, namshukuru Mungu kwa sababu na mimi watoto wangu niliozaa ni watoto, sio nyani, ni watoto. Lakini mtu anapoumizwa kupita kiasi, wakati mwingine inakosekana stamina. Yule mama alikuwa muombaji, lakini alivumilia. Siku 7 baadaye alipata stroke kwa sababu ya maumivu ambayo yalisababishwa kwenye maisha yake, na muda mfupi baadaye alikufa. Wakati anakufa akasema tu, Mungu umenipa watoto wa kike, ninaomba uwalinde, uwafanye kuwa wanaume 70. Akafa. Kifo cha marehemu kimesababishwa na kiburi cha mume wake.